Zenu vipenzi vyangu, mko poa? Tuendelee na story. Huyu dada anasema siku hiyo walivyotoka huko saruni, walipita katika kichochoro kimoja ambacho wanapitaga kila siku, lakini siku hiyo alivyopita kwenye kile kichochoro alipata hisia mbaya, akawa anajisikia vibaya, yani akahisi kama kuna watu wanawafuata nyuma. Anasema yalikuwa mwisho mwisho, akaambia wenzake, mimi nasikia jamani kama kuna mtu anatufuata nyuma, lakini wenzake akaambia bwana, hamna mtu anayetufuata nyuma. Unajua huu mtaa ni wa Uswahili, yani wa Uswahilini. Unajua mitaa ya Uswahilini? Hata huko nchi za watu huko kuna mitaa ya Uswahilini jamani. Msijione tu wabongo ndio mna mitaa ya Uswahili. Basi akawa amepita mbele akaambia jamani, mimi nimehisi kama kuna mtu anatufuata nyuma toka tulivyotoka saruni, yani kama kuna watu wanatuangalia, yani kama kuna watu wanatufuatilia. Wenzake akaambia bwana, naona wewe umeanza kuchanganyikiwa au umeanza kuhisi mizimu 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 vya bongo. Anasema wakawa wamecheka, wakawa wamerudi nyumbani. Basi anasema siku hiyo alilala mpaka asubuhi, lakini alihisi kabisa mpaka pale wanapoishi, yani anasema kuna nyumba ya watu wanaishi wengi, lakini alihisi kama kuna watu wanawachungulia dirishani kama wanawasikiliza fulani hivi, lakini anasema akawa amepotezea. Anasema asubuhi kulivyokucha akawa amejiandaa kila kitu kuondoka, lakini anasema alishangaa simu yake inaita, kuangalia nani anapiga, alijikuta ni yule mpenzi wake ambaye alitoka Bongo anamfuata mpenzi huko nchi za watu, lakini huyo mpenzi akawa amemzimia simu. Basi akawa amepokea haraka haraka, akamwambia jamani, mpenzi wangu, unajua nilijua tu umepata matatizo, ndio maana ukawa upokei simu, ukawa upatikani. Uko wapi jamani? Mimi niko kwenye hii nchi lakini sina amani, yani natamani kukuona. Yule mkaka akamwambia naomba unyamaze kwanza nikwambie kitu. Yule dada anasema akawa amenyamaza, akawa anamsikiliza mpenzi wake, akamwambia bwana, naona mpaka sasa hivi bado uko kwenye hii nchi ya ahadi yako ambayo ulikuwa unaiota kila siku. Akamwambia nilifanya makusudi kukuleta kwenye hii nchi kwa sababu ulikuwa unapenda sana kuja kwenye hii nchi kuliko kunipenda mimi. Yaani hukuwa unanipenda mimi. Yaani malengo yako ulikuwa unanitumia mimi ili kufika kwenye hii nchi. Ndio maana nilifanya mpango uje kwenye hii nchi, ujionee ni nini kimo. Maana ulihisi kama ukifika huku tu ni uishakuwa tajiri, ni ushakuwa mwana mitindo. Yaani una focus na ndoto zako kuliko hata kunipenda mimi. Kwa hiyo naomba ufocus na maisha yako hivyo hivyo ulivyoanza ndivyo upambanie hivyo hivyo. Mimi sitaki kuonana na wewe wala mimi sina mpango na wewe, na mimi na mpenzi wangu na tunapendana sana. Na hapa ninapokuambia tunakaribia kufunga ndoa. Huyu dada akamuuliza mpenzi wake, kwani mimi nimekukosea nini? Lakini si tulikuwa na hiyo mipango. Yule kaka akamwambia sikuwa na mipango hiyo ya wewe kuja kwenye nchi haraka haraka. Nilitamani nitimize ndoto zangu na alafu nije nikuoe ili tuje tuishi sasa kwa amani. Lakini wewe umeniforce mimi. Yaani umeniforce, yani una maana ulikuwa unatamani sana kuja kwenye hii nchi kuliko kufocus huko Tanzania. Kwani usingefanya kazi zingine au ungefanya mishemishe zingine jamani? Si ungekuwa umeendelea na maisha mpaka mimi ambapo nilikuahidi nikitimiza malengo yangu nitakuja kukuoa. Kwa hiyo naomba upambane na maisha yako. Yule dada anasema aliumia sana, alilia sana, lakini anasema wale wasichana walikuwa ni watu wazuri, hawajui hawamjui, lakini anasema walimpooza, wakaambia tulia, naomba upambane na maisha yako. Mbona ukipambana na maisha yako, ukifocus na ndoto zako utatimiza malengo jamani? Kwani unataka kupambana na huyo mwanaume? Hebu muache kwanza. Basi huyo dada anasema alitulizwa na wale wasichana. Anasema alitulizwa muda mrefu mpaka akatulia. Anasema alitulizwa kwa muda mrefu sana mpaka akatulia kabisa. Na wenzake wakamwambia focus na maisha yako, huyo mwanaume ndo ashakuwa sasa kidudu mtu, hana tena mpango na wewe. Kwa hiyo wewe pambana na maisha yako. Jua uko peke yako, pambana. Kama utapambana haya, kama utataka kurudi nyumbani utahitaji msaada wetu wowote, tunaweza kukusaidia. Yule binti anasema alisema nitapambana. Kama nilipenda kuja mwenyewe huku, basi nitapambana bila yeye na sitamtegemea tena. Anasema miezi yote hiyo alikuwa anahisi kabisa kuna siku mwanaume wake atampigia, huyo mdada ataenda kwa mwanaume wake. Mwanaume wake ndo ashamkatia sasa, hana mpango naye kabisa. Basi dada anasema waliendelea kwenda kwenye saluni hivyo hivyo, wakawa wakipata chochote kitu wanagawana. Anasema alikuwa ana focus sana, yani anapambana kujua kusuka mitindo yani tofauti tofauti, kuseti nywele tofauti tofauti, kupaka makeup yani na kupaka rangi. Anasema alikuwa anapambana sana na alikuwa anaendelea vizuri. Basi anasema waliendelea kama wiki 3 hivi. Na anasema hizo wiki zote lakini alikuwa anahisi kuna mtu anawafuatilia kwa ukaribu sana. Yaani kuna mtu alikuwa anawafuatilia kwa ukaribu sana. Basi dada anasema siku moja wakawa wanatoka zao huko saluni usiku ilikuwa. Anasema siku hiyo walikuwa na wateja wengi sana. Mpaka saa tatu tatu hivi ndo wakawa wamefunga sasa, wakawa wanarudi nyumbani. Anasema kawaida wao walikuwa wanapitia sehemu chakula, anasema wanaenda nacho nyumbani. Basi anasema walipofika kwenye kichochoro ambacho ni kichochoro ambacho kina nyumba zimebanana banana sana yani. Anasema walitokea wanaume kama wasita hivi.
Wawili watatu mbele, watatu nyuma, na wakawanyoshea bastola, hamna pa kukimbilia kwa sababu huku ni ukuta, huku ni ukuta. Kwenye kile kichochoro amesimama, yani wamesimama huku na huku, wenyewe wako katikati. Wakatoa bastola wakaambia, haya, atakayepiga kelele atajuta. Basi anasema kila mtu alimchukua, yani walichukuliwa, maana anasema walikuwa wanne. Anasema walichukuliwa wakawa wamewekewa madawa ya kulevya, yani wameshikwa hivi pua na kitambaa, wakawa wamezimia. Basi anasema kwa sababu lile gari la wale majambazi lilikuwa karibu, anasema yani mpaka anakuja kupoteza fahamu alikuwa wamepakiwa kwenye gari, na anasema gari likawa limeondoka, hakujua kinachoendelea. Alikuja kushtuka, yani muda umeshaenda sana. Anasema alikuja kushtuka akajikuta yuko kama sehemu kama kwenye boti hivi. Anasema kwa sababu alipokuwa amefungiwa, anasema kulikuwa na kadirisha unaweza kuchungulia hivi kwa nje, yani kama katobo fulani hivi. Anasema alivyokuja kuchungulia kwa nje alijikuta yani aliona ni maji, haoni nyumba wala nini. Anasema akaja kuhisi kama wako katikati ya maji yani. Basi anasema yeye fahamu zake zilikuwa zimerudi na wenzake ndo wakaanza kurejesha fahamu taratibu taratibu. Anasema kuangalia hivi na hivi, yani huku na huku. Anasema alikuja kushtuka kwa sababu wale wasichana walikuwa ni wengi, sio wao tu, karibia wasichana 16 walikuwa kwenye hicho kiboti. Na anasema hicho chumba cha kwenye hicho kiboti ni kidogodogo, lakini walikuwa wamebanana vibaya mno. Sasa sema walipelekwa mpaka sehemu, anasema alisikia tu boti limesimama. Lilivyosimama akashtu, yani wakaona kamlango kanafunguliwa. Kufunguliwa akaambiwa simama simama simama, basi wakasimama. Walivyosimama wakawa wameshuka kwenye ile boti, yani wameshuka nchi kavu. Wakawa wameona kama kuna kanjia kanaongoza kwenda msituni msituni huko ndani ndani, maana anasema kulikuwa na miti, yani ni kisiwa cha yani kama kulikuwa na kisiwa yani kwa mbele. Basi anasema walitembea mpaka wakafika kwenye njia fulani hivi nzuri, yani sehemu ni nzuri, sehemu pakubwa. Yani kuna majumba makubwa makubwa, yani ni majumba yani yamejizungusha hapo hapo. Yani ni kama mtu yani amejenga, unajua ile mtu anajenga mji wake hivi. Basi anasema kulikuwa na nyumba kubwa kubwa sana. Basi anasema walisongosomwa mpaka wakafikishwa sehemu, mlango ukafunguliwa, wakawa wameingiza, yani wakawa wameingizwa ni kama wako kwenye darasa. Na anasema kulikuwa na wasichana wengi, karibia wasichana 60. Basi anasema alikuta wasichana wengine wanalia vibaya mno, wengine ndio wapya wapya walikuwa wameletwa na wao wakawa wamesindikiziwa humu. Walivyoingia sasa anasema wakawa wamekaa kaa, wakawa wamezoea zoea, wakawa wanauliza kwani ni nini kinachoendelea? Wenzake wakawaambia hili kundi la watu wote wanauza wa binadamu, yani wanauza wasichana. Ni kama hivi wanakuja wanakuchukua wanaenda kukuuza kwenye madanguro huko, yani mtu anakuja kununua aenda kukuuza kwenye madanguro, wengine wanapelekwa Uarabuni kufanya kazi, wengine yani kila mtu anapelekwa anapojisikia yeye, yani watu wanakuja kununua wasichana pale kwenye hilo kundi.